Maonyesho mazuri yamechangamka zaidi kuliko mwaka jana na vipindi vilivyopita, lakini pia kubwa zaidi ambalo mimi nimekuja kujifunza ni kuangalia namna gani tuna chukua fursa mbalimbali za viwanda vidogo vidogo. Serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo imejipambanua katika eneo la viwanda, na nimetembelea mabanda mbalimbali, tembelea mabanda ya SIDO, nimeona improvement au kuboreka kukubwa sana kwa teknolojia ya ndani, namna ya kusaga viungo, utengenezaji wa vyakula vya kuku. Na katika banda hili hapa nimefanikiwa kuona kwamba mfugaji wa kati, mfugaji mdogo anayo nafasi ya kuwa na mashine ya kuweza kutengeneza maziwa yake na kupaki maziwa yake mwenyewe. Kwa hiyo nimetembelea pia kwenye eneo la kilimo, kuna matrekta ambayo yanatolewa na shirika letu la NDC ambalo limeweka masharti nafuu yasiyokuwa na riba. Kwangu mimi maeneo haya makubwa mawili ni muhimu sana, hasa kwa mkoa wangu, kwa sababu mkoa wangu ni mkoa wa kilimo na ufugaji, na nimeona kwamba maonyesho haya ya mwaka huu yana tija kubwa sana na yanaendana na kauli mbiu ya serikali ya awamu ya tano ya Tanzania ya viwanda. Kubwa zaidi ni kwamba mashindano haya, maonyesho haya ni ya kimataifa, na kuna bidhaa zinatoka au mashine zinazotoka Iringa, kuna mashine mbalimbali zinazotoka Mbeya, Tanzania nzima na nyingine zinatoka nje ya nchi. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa Watanzania wote na hasa sisi viongozi ambao kazi yetu kubwa ni kutatua changamoto za wananchi wetu. Sasa wakati fulani wananchi wanakutegemea kiongozi uwe na majibu kwamba utawasaidiaje walimaji wa karanga, walimaji wa nyanya na kadhalika. Kwa hiyo hii inatupa fursa ya kujifunza na kuwa kwenye nafasi ya kutafuta majawabu ya matatizo ya wananchi wetu, majawabu ya wananchi wajasiriamali wanaotaka kujitoa katika hali duni na kwenda kwenye hali nzuri zaidi. Kwa nadhani hii ni fursa pana sana, na mwaka huu nimeona kwa kweli maboresho makubwa sana katika maonyesho haya ya kimataifa. Kubwa zaidi ni kwamba watu wengi bado wanaamini kama ujasiriamali ni jambo la mtu mmoja mmoja, na unaweza ukakuta mashine moja inauzwa 1,200,000, mjasiriamali anakuambia sina uwezo. Jambo kubwa ambalo mimi nafikiri linaweza likatusaidia sana ni kujenga ari na moyo wa kushirikiana kwa pamoja. Wajasiriamali wakishirikiana kwenye vikundi, kwenye ushirika wa pamoja, wanaweza wakawa na nguvu zaidi ya kutatua changamoto zao, na wanaweza kuwa na nguvu zaidi ya kuwa na nafasi ya uchumi wa kupata mashine hizi ndogo ndogo kuliko kama ambavyo kila mtu akitaka kupambana mwenyewe. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwa wajasiriamali wale walioko kwenye ujasiriamali na wale wanaochipukia ni kuacha ubinafsi. Tuache ubinafsi, tushirikiane, kwa sababu hakuna biashara mtu anafanya peke yake. Hata makampuni watu wananunua share, wanaungana pamoja, wanafanya biashara. Kwa hiyo tukiamua kufanya pamoja, vijana wakaungana pamoja, vijana wamemaliza vyuo, vijana ambao wamemaliza elimu ya sekondari, wakikaa pamoja, kila mmoja akawa na mchango fulani, wanayo nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri na kufanikiwa katika maisha.